Naitwa Kasirate Mzaki Abdul. Mimi ni mchimbaji. Nachimba sehemu nyingi Tanzania ikiwemo wilaya ya Misungwi katika kijiji cha Mwagiligili, kitongoji cha Wisolele. Kuna mambo mawili tu ambayo tunatakiwa kuyaeleza kuhusiana na uchimbaji wetu. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mama Samia Suluhu Hassan, kuna fursa tumepewa kama wachimbaji. Leo wachimbaji tunakopesheka. Tulikuwa tukopesheki, lakini tunakopesheka. Kwa mfano, kwenye kikao hiki mmesikia maelezo ya RMO kwamba Benki Kuu ya Tanzania inaamua kuanza kununua dhahabu. Lakini sio Benki Kuu ya Tanzania tu. Leo kuna mabenki yanawakopesha wachimbaji kwa masharti ya leseni zetu ikiwemo CRDB na NMB. Lakini hizo zote ni juhudi ambazo zimetokana na viongozi wanaotuongoza akiwemo waziri aliyopita Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, na amekuja kuliendeleza hili Mheshimiwa Waziri Anthony Mavunde. Tunakopesheka na waliofanya prosesi tayari wameshakopesheka. Kwa mfano kuna wenzetu Kahama wamekopeshwa bilioni 10 na wengine. Hata mimi niko kwenye prosesi hiyo. Hivyo ukisikia mtu anaeleza kwamba wachimbaji sasa hivi hawakopesheki, hajauelewa tu utaratibu. Nilikuwa na mshauri aende kwenye mabenki akaulize, aende madini hapo kwetu Mwanza kwa RMO. Bahati nzuri RMO ni mtu mzuri, anaitwa Mgaya, anaweza akamsaidia, alafu akaangalia tunaanzia wapi. Kwenye uongozi huu mpya, unajua kwenye kazi za uchimbaji kuna changamoto na kuna changamoto nyingi, lakini tumewachagua viongozi ambao ni wazoefu. Kuna changamoto wanaziona wote ambazo zinaweza kutatulika, wao watajaribu kuzitatua. Ambazo zinakuwa ngumu, sisi federation yetu ni kubwa. Zikishindikana kama ni za mkoa, tutazipeleka kwenye chama kule taifa tunapoita FEMATA. Lakini zikishindikana tunazipeleka madini.